Vaa zote, vaa zote. Rudi.
Muda mwingi umezunguka, umehangaika huku na kule, ukitafuta msaada na bado haujaupata.
Unanisikia teacher? Unasikia? Ila
Nyumba yako inakusumbua, watoto nao wanakusumbua, kazi bado hujapata, maisha kombo tena mrama.
ruhusu.
Yesu ni jibu mambo yote, mwambie Yesu.
Unanisikia? Okay, sasa hiyo volume yake inasikia vizuri.
Yote, mwambie.
Rudisha hizo nia afu nitakupatia nia zangu. Nakupatia hizi za kwangu, hizo za wako ziache hapo hapo kwa Musa. Hizo afu hiyo headphone niletee huku. Wewe ichukue tu hiyo nia yako ichomeke hapo. Hakikisha inafanya kazi. Afu mimi nakupatia hizi za hapa.
Mtihani kila ukija ni zero, acha kuhangaika, Yesu anaweza mambo yote.
Unanisikia? Masikio yote.
Masomo hujafaulu, mtihani kila ukija ni acha we kuhangaika, Yesu anaweza mambo yote.
Ah, njoo uchomeke yako afu ukitoka utaniletea headphone huku nyuma.
Mwambie, mwambie, mwambie Yesu. Mwambie, mwambie, mwambie Yahweh. Mwambie, mwambie, mwambie Yesu. Mwambie, mwambie, mwambie Yahweh.
Headphone niletee pastors.
Acha kuhangaika, mwambie Yesu anaweza mambo yote.
Unasema niongeze au?
Tenda mema usingoje shukurani, ukingoja shukurani utavuna maumivu. Tenda mema usingoje shukurani, ukingoja shukurani utavuna maumivu. Wapo wengi uliowasaidia, lakini wamekuachia maumivu. Wapo wengi uliowasaidia, lakini wamekuachia maumivu. Tenda mema tu, usingoje shukurani. Tenda mema wewe tu, usingoje shukurani. Tenda mema tu, usingoje shukurani. Tenda mema tu, usingoje shukurani. Sikia, urafiki wa mwanadamu unakuwa mzuri mwanzo, kesho tu Siri zako, kesho kutwa unamwambia mipango yako.
Amekwambia ujaribu nani sequencer kama inasikika vizuri.
Huyo mwanadamu, huyo rafiki yako.
Eh?
Siku inayofuata unasikia kwa jirani yako siri zako ulizomueleza. Mwanadamu hata umfanye mazuri mengi, lazima tu atakusaliti, lazima tu atakusema vibaya. Mwanadamu hata umupambe pambe vizuri, kesho tu atakusaliti, lazima tu atakusema vibaya. Tenda mema wewe kwake tu, lipo siku Mungu atakukumbuka. Tenda mema utalipwa na Mungu.
George, tunaanza na Bwana akisema ndio.
Usichoke wewe, tenda mema tu.
Unanisikia? Ipo bado?
Tenda mema, tenda mema, usingoje shukrani. Tenda mema tu, usingoje shukrani. Tenda mema tu, usingoje shukrani. Usingoje shukrani. Ukingoja shukrani utavuna maumivu, ukingoja shukrani utalia machozi, moyo wako utakosa furaha, siku zote utakuwa wa kulia tu. Ona Kaini alimuua ndugu yake, alimuua ndugu yake sababu ya wivu. Tenda mema tu utalipwa na Mungu. Ninakushauri ndugu yangu, tengeneza urafiki na Yesu uwe salama, mambo yako yatakuwa salama, siri zako zitakuwa ufichoni, maana rafiki yako ni Yesu Kristo. Mambo yako yatakuwa sirini, maana rafiki yako ni Yesu Kristo. Tengeneza urafiki na Yesu uwe salama.
Tengeneza urafiki na Mungu, mambo yako yawe salama.
Tengeneza urafiki na Mungu ili mambo yako yawe salama.
Tengeneza urafiki na Mungu, mambo yako yawe salama.
Tengeneza urafiki na Yesu ili mambo yako yawe siri ndiye.
Tengeneza urafiki na Mungu, mambo yako yawe salama.
Hey! Tengeneza urafiki na Yesu ili mambo yako yawe salama.
Tengeneza urafiki na Mungu, mambo yako yawe salama.
Wanadamu wanaumiza, wanadamu hawana njema.
Tengeneza urafiki na Mungu, mambo yako yawe salama.
Tengeneza urafiki na Yesu uwe salama. Maana Yesu Kristo yeye ndiye rafiki wa kweli.
Tengeneza urafiki na Yesu, mambo yako ya salama. Tengeneza urafiki na Yesu, siri zako ziwe sirini. Amen. Barikiwe.
Amejaa nguvu, uweza, mamlaka. Mungu wetu ni mkuu kuliko vyote. Amejaa nguvu, uweza, mamlaka. Mawazo yake ni amani na baraka kwa wamchao. Baraka zake Mungu wetu ni nyingi kwa wenye haki. Mawazo yake ni amani na baraka kwa wamchao. Baraka zake Mungu wetu ni nyingi kwa wenye haki.
Shangwe kwa Bwana. Hallelujah. 1, 2, 3.
Mpango wa Mungu kwa mwenye haki nikubariki, nikubariki, nikubariki.
Ahadi zake ni kweli, ni kweli, ni kweli kwa mwenye haki ni kweli.
Ni mpango wa Mungu kwa mwenye haki nikubariki, nikubariki, nikubariki.
Ahadi zake ni kweli, ni kweli, ni kweli kwa mwenye haki ni kweli.
Akisema amesema, akipanga amepanga, habadilishi, habadilishi.
Akisema Bwana amesema, akipanga amepanga, habadilishi, habadilishi.
Yesu akisema amesema, akipanga amepanga, habadilishi, habadilishi.
Akisema Bwana amesema, akipanga amepanga, habadilishi, habadilishi.
Yes.
Akisema ubarikiwe, hey, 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 hey.
Hakuna, hakuna kuzuia.
Hakuna, hakuna. Akisema uinuliwe, hey, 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 hey.
Hakuna, hakuna kuzuia.
Hakuna, hakuna. Akisema ubarikiwe, hey, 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 hey.
Hakuna, hakuna kuzuia.
Hakuna, hakuna. Akisema uinuliwe, hey, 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 hey.
Hakuna, hakuna kuzuia.
Hakuna, hakuna. Mfano upo kwa Ibrahimu na Sara,
Astahili heshima. Mfano upo kwa Ibrahimu na Sara, katika hali ya uzee aliwapa mtoto. Ibrahimu alimheshimisha. Kweli Mungu wetu ni mkuu sana, astahili heshima. Oh, ni Bwana, ni Mungu mwenye enzi yote. Ni Bwana, ni Mungu, ni Mungu. Ni Bwana, ni Mungu mwenye enzi yote. Bwana ni Mungu mwenye enzi. Hallelujah. Oh, Bwana, hakuna Mungu akikuinua, hakuna. Kanisa tuimbe pamoja. Oh, Bwana, Bwana,
Akisema ndio,
hakuna
kusema hapana.
Mungu akikuinua,
Ukiinuliwa na Bwana,
hakuna, hakuna
atakaye kushusha.
Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Anayesema ndio kwa Bwana nisikie shangwe. Hallelujah. Ai! Chezea Bwana namna hiyo. Chudutiti. Shangwe na vigelegele. Chuduti. Chudi. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Sijasikia, sijasikia, usikae. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Oh Bwana, kanisa tuimbe.
Yesu, nakushukuru.
Eh, Bwana.
Sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Oh Bwana, Bwana, Yesu, nakushukuru. Eh, Bwana.
Sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Tubi. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, nakushukuru. Bwana wangu, sijui.
Mimi Bwana nimejua umenitendea.
Oh 1, 2, 2.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo wengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimeuona wema wa ajabu. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sistahili haya ulionitendea. Wengine sijui wameona nini, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Wenye ukoma tulikuwa kumi, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimeuona wema wako. Oh, utukufu kwako na heshima zote. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema. Say, utukufu kwako na heshima zote. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema. Say, utukufu kwako na heshima zote. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema. 1, 2, 3. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Cheza Yesu.
Sure.
2, 1, 2, 2, 2.
Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi.
Ehe.
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Listen.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Tumeingia nyumbani mwako, hatujaingia mikono mitupu. Ni ombi letu na ombi langu Baba, ukapate kubariki sadaka hizi ambazo tunakuinulia Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ukazipokee zikapate kibali machoni pako. Achilia neema yako katika sadaka hizi. Achilia neema katika maombi ambayo yanaambatanishwa pamoja na sadaka hizi. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ukaonekane Baba katika shughuli zao zinazowaletea vipato, ukaonekane katika biashara, ukaonekane katika mifugo, ukaonekane katika kilimo na ufundi mbalimbali na kazi mbalimbali ambazo zinawaletea riziki. Mama, Baba, naomba ukazibariki, kaachilie neema yako juu ya kila mmoja. Baba, tunaziinua sadaka hizi ili zikafanye kazi yako kwa utukufu wa jina lako nyumbani mwako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Karibuni BBC.
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako. Bwana, Bwana.
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako.
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako. Bwana wa majeshi.
Bwana akamwambia Ibrahimu,
Kulikuza jina lako kweli. Nami na kulikuza jina lako, jina lako nawe baraka.
Walijipanga na kunipangia mabaya, lakini wewe Mungu wangu kaniokoa na mitego ya adui. Ulizikatakata kamba za uovu Bwana, mafuriko ya uovu, uharibifu uliyaondoa. Adui walijipanga na kunipangia mabaya, lakini wewe Mungu wangu kaniokoa na mitego ya adui. Ulizikatakata kamba za uovu Bwana, mafuriko ya uovu, uharibifu uliyaondoa Bwana. Tumaini langu, tegemeo langu liko kwako Bwana, msaada wangu nyakati zote. Tumaini langu, tegemeo langu liko kwako Bwana, msaada wangu nyakati zote. Wewe Bwana kimbilio langu, la kujificha, la kujificha,
La kujificha.
Elohim, msaada wangu,
Msaada wangu.
Nakutegemea, Wewe Bwana,
Nakutegemea. Wewe Bwana, kimbilio langu.
La kujificha,
La kujificha.
La kujificha,
La kujificha.
Elohim, msaada wangu,
Msaada wangu.
Nakutegemea, nimejificha, nimejificha, na hapo ndipo penye raha, penye raha. Say, ah, yes. Nimejificha, nimejificha
Uweponi mwako Bwana.
Na hapo ndipo penye
Penye raha.
Pana raha ya kutosha. Nimejificha, nimejificha, hapo pana raha na amani ya ajabu, pana raha ya kutosha ndugu yangu. Nimejificha, nimejificha, na hapo ndipo penye pana raha, tuimbe wote. Nimejificha, nimejificha. Hapo ndipo penye raha.
Baba yetu, Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ibada hii asubuhi, ibada njema ya baraka ambayo tumekuja kukuabudu, na hatukuja mikono mitupu, lakini tumekuja na sadaka. Naomba Mungu kaangalie matoleo haya ambao wanao wamekutolea kwa moyo wa kupenda, nami naomba ukawabariki, ukawape neema na ukawazidishe. Palipo na upungufu Baba uondoe upungufu, palipo na udhaifu Baba uondoe udhaifu.
Na magonjwa na kuugua, Baba, ondoe kuugua na maumivu yote. Uwape furaha watumishi wako wanapokutumikia, na sadaka zao zikafike mbele zako, kama sadaka ya Habili ilivyofika mbele zako na kupata kibali. Naomba na sadaka za watumishi wako zikapate kibali, na maombi yao yakasikiwe mbele yako. Katika mahitaji yao wajaze na kuwapa tele. Asante hata kwa miujiza ambayo umetenda tena. Ninakushukuru kwa sababu watumishi wako wamesimama kwa shukrani kwa yale ambayo umewatendea. Asante kwa sadaka za shukrani, naomba uzibariki. Asante kwa sadaka za mafungu ya 10, Baba, naomba uzibariki sawasawa na ahadi yako. Na asante kwa matoleo yote ambayo tumetoa, hata kwa ajili ya kutegemeza injili kwa njia ya vyombo vya habari. Baba, naomba sadaka zote zipate kibali mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante, Bwana wabariki sana. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishie milele, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu, wewe uwabarikie watumishi wako kwa sababu ya kukutumainia. Baba, kuna mtoto Victor ambaye ameletwa madhabahuni nyumbani mwako siku ya leo. Ushuhuda wake Baba tumesikia. Naomba Mungu mtoto huyu ambaye ulimpigania na hata ukamsababisha leo ameingia nyumbani mwako salama, ukamjalie kuwa na afya akakue salama. Namna yoyote ya mashambulizi na maonezi adui aliyokuwa amefuatilia hatamfuatilia tena. Umjalie kuwa na afya njema. Ninakemea kila magonjwa yote ya watoto kwa jina la Yesu Kristo yakashindwe. Magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya malaria na magonjwa yote yale yasimfikie mtoto huyu. Baba, namfunika kwa damu ya Yesu na jina la Yesu likamuhifadhi salama. Asante kwa ajili ya wazazi, kwa shukrani kubwa wamesimama na sadaka wakisema, Bwana wewe ni Mungu uliyewatetea. Na kushukuru Mungu kwa ulivyomlinda mama kwa wakati wote. Na kushukuru Baba ulivyomlinda na Victor. Na kushukuru Baba kwa ajili ya Deusi, kwa ajili ya familia yote. Tunasema asante, tunajua wewe ni Mungu unayetuhudumia na kutulinda. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu, nambariki mtoto Victor akuwe salama. Amen. Asanteni, Bwana wabariki sana. Naona kweli amekuwa kabisa.
Wewe Bwana ni jemedari wa vita zetu siku zote. Wewe Bwana ndiwe ushindi wetu siku zote. Tunakuabudu asubuhi ya leo maana tunaamini wewe upo. Haijalishi tutapita wapi, wewe ni Bwana wa vita. Oh yes. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Rise up your voice and say, Jehovah. We declare that, Lord. Jehovah is your name, Lord. Is your name. Jehovah.
Jehovah is your name.
Asante kwa uwepo wako.
Ninakutukuza Baba yangu.
Asante kwa uwepo wako ulio pamoja nasi.
Asante Mungu.
Ni wakati mwingine mzuri sasa.
Libarikiwe jina lako Yesu.
Tunajiachilia mbele zako Mungu. Tunajiachilia mbele zako ili wewe uweze kutuhudumia.
Umestahili Bwana.
Asante kwa mkutano huu. Asante kwa wanao wote walioingia nyumbani mwako.
Asante.
Asante kwa wageni ambao tunaabudu nao. Mungu asante, ukatubarikie, ukatuonekanie kwa namna ya pekee. Baba, tunakushukuru, tunakupa utukufu. Asante kwa kuwa umetupenda. Asante kwa kuwa unatuwazia mema. Asante kwa sababu ya uwepo wako ulio pamoja nasi. Baba, ninakushukuru, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishie milele, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu, wewe uwabarikie watumishi wako kwa sababu ya kukutumainia. Baba, kuna mtoto Victor ambaye ameletwa madhabahuni nyumbani mwako siku ya leo. Ushuhuda wake Baba tumesikia. Naomba Mungu mtoto huyu ambaye ulimpigania na hata ukamsababisha leo ameingia nyumbani mwako salama, ukamjalie kuwa na afya akakue salama. Namna yoyote ya mashambulizi na maonezi adui aliyokuwa amefuatilia hatamfuatilia tena. Umjalie kuwa na afya njema. Ninakemea kila magonjwa yote ya watoto kwa jina la Yesu Kristo yakashindwe. Magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya malaria na magonjwa yote yale yasimfikie mtoto huyu. Baba, namfunika kwa damu ya Yesu na jina la Yesu likamuhifadhi salama. Asante kwa ajili ya wazazi, kwa shukrani kubwa wamesimama na sadaka wakisema, Bwana wewe ni Mungu uliyewatetea. Na kushukuru Mungu kwa ulivyomlinda mama kwa wakati wote. Na kushukuru Baba ulivyomlinda na Victor. Na kushukuru Baba kwa ajili ya Deusi, kwa ajili ya familia yote. Tunasema asante, tunajua wewe ni Mungu unayetuhudumia na kutulinda. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu, nambariki mtoto Victor akuwe salama. Amen. Asanteni, Bwana wabariki sana. Naona kweli amekuwa kabisa.
Wewe Bwana ni jemedari wa vita zetu siku zote. Wewe Bwana ndiwe ushindi wetu siku zote. Tunakuabudu asubuhi ya leo, maana tunaamini wewe upo. Haijalishi tutapita wapi, wewe ni Bwana wa vita. Oh yes. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Yes, Lord. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Rise up your voice and say, Jehovah. We declare that, Lord. Jehovah is your name, Lord. Is your name. Jehovah.
Jehovah is your
Asante kwa uwepo wako.
Ninakutukuza Baba yangu.
Asante kwa uwepo wako ulio pamoja nasi.
Asante Mungu.
Ni wakati mwingine mzuri sasa.
Libarikiwe jina lako Yesu.
Tunajiachilia mbele zako Mungu. Tunajiachilia mbele zako ili wewe uweze kutuhudumia.
Umestahili Bwana.
Asante kwa mkutano huu. Asante kwa wanao wote walioingia nyumbani mwako.
Asante.
Asante kwa wageni ambao tunaabudu nao. Mungu asante, ukatubarikie, ukatuonekanie kwa namna ya pekee. Baba, tunakushukuru, tunakupa utukufu. Asante kwa kuwa umetupenda. Asante kwa kuwa unatuwazia mema. Asante kwa sababu ya uwepo wako ulio pamoja nasi. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
These 30 minutes to share with you,
Napenda Mungu aseme na wewe kupitia hizi dakika 30 ambazo tunakwenda kuzungumza na wewe.
because I feel I have a message for the church this morning.
Kwa sababu nahisi upo ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kanisa.
And I ask you not to be distracted,
Na nakuomba kisiwepo cha kukuzubaisha.
because you want to have life through the Word of God.
Kwa sababu ndani ya neno la Mungu umo uzima.
The Bible says the entrance of His Word brings forth light,
Biblia inasema kuingia kwa neno la Mungu kwenye maisha yetu kunaleta nuru,
brings life,
kunaleta uzima,
brings understanding to the simple.
kunaleta uelewa kwa wajinga.
There is power in the Word of God.
Kuna nguvu ndani ya neno la Mungu.
Look at your neighbor and tell your neighbor there is power in the Word of God.
Mgeukie jirani yako mwambie imo nguvu ndani ya neno la Mungu.
And when you open your ears and your mind to the word of the Lord, your life will never be the same again.
Na utakapotega sikio lako na kufungua moyo wako kwa ajili ya neno la Mungu, maisha yako kamwe hayatabaki kama yalivyokuwa.
Hebrews chapter number 11 and verse number 1.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
The Bible reads, now faith is the substance of the things hoped for,
Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo,
the evidence of the things not seen.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
For by it the elders obtained a good report.
Kwa sababu kwa kupitia hayo wazee wetu walishuhudiwa.
Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God,
Kupitia imani twatambua ya kuwa ulimwengu wote uliumbwa kwa neno la Mungu.
so that the things which are seen were not made of things which do appear now.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Verse number 6.
Mstari wa 6.
But without faith it is impossible to please God.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
For he that cometh to God must believe that he is, and that he is the rewarder of them that diligently seek him.
Maana kila mwendeaye ni lazima aamini kwamba yeye yuko na yeye ndiye awapaye thawabu wote wamwaminio.
I want to talk about faith,
Leo nataka tuzungumze kwa habari ya somo la imani.
because I came to realize
Kwa sababu nimekuja kugundua
most of the things that happen in our lives
vitu vingi vinavyotokea kwenye maisha yetu
as Christians,
kama Wakristo
they happen because we have faith for them.
yanatokea kwa sababu tunakuwa na imani nayo.
And sometimes they don't happen, we don't see them happening.
Na wakati mwingine kuna mambo tunayaona hayatokei,
Not because God has failed to do,
sio kwa sababu Mungu ameshindwa kuyafanya,
but because we have failed to believe in him.
ni kwa sababu sisi tumeshindwa kumwamini yeye.
It's unfortunate in the Church of Christ
Ni bahati mbaya kwenye kanisa la Kristo
that we have believers who are unbelievers.
tunao watu wanajiita waamini lakini bado hawaamini.
They are unbelieving believers.
Wao ni waamini wasioamini.
They have a name of being believers,
Wanalo jina la kuwa waamini
but they don't believe God for great things.
lakini hawamwamini Mungu juu ya mambo makubwa.
Let me tell you this before I proceed.
Ngoja nikwambie hiki kabla sijaendelea.
God has not failed at all.
Mungu hajashindwa kamwe, hata kashindwe.
Talk to your neighbor and tell your neighbor, the Lord has not failed in your life.
Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie jirani yangu, Mungu hajashindwa juu ya maisha yako.
I can't hear you. Tell your neighbor, God has not failed to do something in your life.
Sijakusikia ukimwambia jirani yako, mwambie jirani, jirani, Mungu hajashindwa kufanya jambo fulani juu ya maisha yako.
The Lord Almighty, who created the heavens and the earth,
Mungu ambaye ni mwenye uweza aliyeumba mbingu na nchi.
the Bible says is able to do exceedingly abundantly above what we even imagine, even above what we can ask of him.
Biblia inasema Mungu yeye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, kuliko hata tunayoweza kuyawaza na kuyafikiri.
He is able to do what no man is able to do.
Yeye ana uwezo wa kutenda yale ambayo hakuna mtu anaweza kuyafanya.
And God has not failed at all.
Mungu hajawahi kushindwa kamwe.
I have good news for somebody seated right here.
Nina habari njema kwako wewe uliye kama mahali hapa,
And you that is watching us through Star TV,
na wewe unayetufuatilia kupitia Star TV,
that God is able to do something in your life.
ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kitu fulani juu ya maisha yako.
He can do it for you in Jesus' name.
Anaweza akakutendea kwa jina la Yesu.
Our life as Christians,
Maisha yetu kama Wakristo
it is a life of faith.
ni maisha ya imani.
A life as Christians,
Maisha yetu kama Wakristo
it's a life of faith.
ni maisha ya imani.
I have two sides of a faith,
Na ninazo pande mbili za imani,
or two kinds of faith.
au aina mbili za imani.
Number one,
Imani ya kwanza
it is the faith for salvation.
ni imani kwa ajili ya wokovu.
We are all saved by faith.
Wote hapa tumeokolewa kwa imani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ephesians chapter number 2
Waefeso sura ya pili
and verse number 6 going downwards to verse number 9.
kuanzia mstari wa 6 kwenda chini mpaka mstari ule wa 9.
Paul says that we have been saved by grace through faith.
Paulo anazungumza anasema tumeokolewa kwa imani, tumeokolewa kwa njia ya neema kupitia imani.
It is by grace that we've been saved.
Ni kwa neema kwamba tumeokolewa.
Now the word grace means
Neno neema linamaanisha
something that you obtain
ni kitu ulichopatiwa
when you don't deserve it.
wakati ulipokuwa hukistahili.
It is undeserved.
Ni kitu ambacho hukustahili.
You receive something that you did not work for.
Umepokea kitu ambacho hukufanya kazi ili ukipokee.
You receive the gift which you did not even earn for.
Unapokea kitu ambacho sio kwamba ni malipo au ujira.
You simply receive it,
Unalipokea tu
even when you didn't deserve it.
hata kama ulikuwa hustahili hicho.
Now I want to tell you, friends of God,
Nataka niwaambie rafiki za Mungu,
that a salvation that we have today,
wokovu tulionao leo
there's nothing that we paid.
hakuna tulicholipia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There's no place you can buy it.
Hakuna mahali unaweza ukaenda ukanunua wokovu.
It's only one person that purchased our salvation.
Kuna mtu mmoja tu aliyetununulia wokovu.
He went on the cross.
Naye ili atununulie wokovu alienda msalabani,
He paid a price.
akalipa gharama,
He gave up his life.
akatoa uhai wake,
He said, I'll purchase salvation for my people,
akasema nitawanunulia watu wangu wokovu
even when they don't deserve it.
hata kama hawastahili.
Jesus Christ paid the price for my life.
Yesu Kristo alilipa gharama kwa ajili ya wokovu wangu na mimi.
Jesus Christ paid for your life, my brother and my sister.
Yesu Kristo alilipa gharama kwa ajili ya wokovu wako kaka yangu na dadangu.
Jesus Christ gave up his life for you
Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe,
that I might be saved.
ili wewe na mimi tuweze kuokolewa.
And after paying the price,
Baada ya kuwa amelipa gharama
on that 3-hour o'clock,
kwenye hiyo saa 9 jioni alasiri,
the Bible says before he died,
Biblia inasema kabla hajafa
he gave up his last breath.
akapumua pumzi yake ya mwisho, akapaza sauti yake na akasema maneno haya:
He lifted up his voice and he said, it is finished.
imekwisha,
It is finished.
imekwisha.
The price is paid.
Gharama imelipwa.
The lives have been paid for.
Maisha yamelipiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me tell you, friends of God,
Ngoja niwaambie rafiki wa Mungu,
your life was paid fully.
maisha yako yalilipiwa gharama yake bure.
And the enemy does not demand anything from you.
Hakuna chochote ambacho adui anakudai.
The Bible says he cleared every debt that was against you.
Biblia inasema Yesu alilipa kila deni ambalo tulikuwa tunadaiwa.
He removed the certificate of debt that was against you.
Aliondoa hati ya makosa juu ya maisha yetu wote.
He overcame the enemy, Satan, Lucifer, the accuser of the brethren, and he declared publicly that I have overcome him. The devil has no claim over your life. You have been paid fully.
Yesu alitangaza, alilipa gharama ya maisha yako yote, akamshinda mtesi wetu shetani, akamwambia wewe utakaa tena uendelee kuhukumu kanisa langu, maana nimelipa deni za makosa yao yote. Kazi yangu na jukumu langu ni kuinua imani yangu nivipokee.
And receive what Jesus paid for me.
Jukumu lako ni kuinua imani ili upokee vile Yesu alivyovilipia kwa ajili yako.
By faith we have been saved.
Kwa imani tumeokolewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We receive our salvation by faith.
Tunapokea wokovu wetu kwa imani.
That is number one part of faith.
Hiyo ni imani, ni sehemu ya kwanza ya imani.
Second part of faith
Sasa sehemu ya pili ya imani ninayotaka kuzungumzia leo
is faith for the daily living.
ni imani kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku.
We begin with faith.
Tunaanza na imani,
We live the life of faith
tunaishi kwa maisha ya imani mpaka tutakapoondoka kwenye huu ulimwengu.
until we leave this world. And we go to heaven by faith.
Na tunaenda mbinguni kwa imani.
Can I tell you, we are going to heaven by faith.
Nikwambie, tunaenda mbinguni kwa imani.
How sure are you that you are going to heaven?
Una uhakika gani kwamba unaenda mbinguni?
You believe? Do you believe that heaven has your chair, your house, the mansion?
Anaamini. Kwa hiyo wewe unaamini mbinguni kuna kiti chako, kuna nyumba yako, kuna sehemu yako.
But you've never been to heaven.
Lakini hujawahi kufika mbinguni, una uhakika gani kama hivyo vitu vipo? Kwa imani, by faith.
Kwa imani.
Kwa imani.
We believe that we put our faith in Jesus,
Tunaamini kwamba ukimwamini Yesu,
and Jesus has prepared for us a home.
Mungu alikwenda kutuandalia makao.
We believe we have a mansion in heaven.
Tunaamini iko makao alikwenda kutuandalia Bwana wetu Yesu.
We believe we have another life after this life.
Tunaamini kwamba tunayo maisha mengine baada ya maisha hapa duniani.
That when this life is no more,
Baada ya maisha ya hapa duniani
we've got another life to live.
yako maisha mengine tutakayoishi.
We believe that heaven is our home.
Tunaamini mbinguni ni kwetu.
Hallelujah.
Mbinguni ni nyumbani.
So we begin by faith.
Kwa hiyo tunaanza kwa imani, tunaishi kwa imani,
We live by faith. And we end our lives in this world by faith.
na maisha yetu tunayamalizia kwa imani.
And our faith will take us to heaven.
Na imani yetu ndiyo itatupeleka mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we don't deny that we are going to face challenges in this world.
Hatukatai kwamba tutaenda kupitia magumu kwenye hii dunia.
We don't deny that we're going to be sick in this world.
Hatukatai kwamba ipo siku labda tunaweza tukaugua kwenye hii dunia.
We don't deny that we are going to have enemies in this world.
Hatukatai kwamba kwenye dunia hii yamkini tunaweza tukapata hata na maadui.
We are not promised bliss in this world. Bliss, peace, too much peace.
Kwenye dunia hii hatukuahidiwa raha mstarehe.
Faith is not the absence of challenges.
Imani sio ukosefu wa matatizo.
Because we are still living in this world,
Kwa sababu bado tunaishi kwenye dunia hii,
which is corrupted,
dunia ambayo imeharibika,
which has the enemy around us.
dunia ambayo ina adui anayetuzunguka.
But we are promised that in this world, even in the challenges of this world, even in the pain of this world, we are promised to be of good cheer.
Lakini tumeahidiwa kwamba kwenye hii dunia iliyoharibika, pamoja na changamoto za dunia hii, pamoja na maumivu ya dunia hii, tumeahidiwa Kwamba tujitie moyo,
Because him that paid for our lives,
kwa sababu yeye aliyelipa kwa ajili ya maisha yetu aliushinda ulimwengu.
he overcame the world. Hallelujah.
Haleluya.
That him that is in us,
Kwamba yeye aliyoko ndani yetu, yeye aliye Bwana wa maisha yetu,
him that is the Lord of our lives, him that went through what we are going through.
yeye aliyepitia kila changamoto tunayopitia.
The Bible says, when Jesus appeared to his disciples, he told them, I know you'll have tribulation in this world,
Biblia inasema Yesu alipowatokea wanafunzi wake aliwaambia, najua kwenye ulimwengu huu mtapata dhiki, lakini jitieni moyo.
but be of good cheer, because I have overcome.
Oh, oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we.